Naam, heshima ya kuwapa watu wengine na kukosa kujipa wewe ni ukosefu wa akili. Bwana Yesu apewe sifa. Evangelist Joseph Okumu hapa, namshukuru Mungu. Heshima unayewapa watu wengine na unakosa kujipa wewe, huo ni ukosefu wa akili. Ndugu mpendwa, nataka nikwambie ya kwamba asubuhi ya leo Mungu amekuwa mwema kwa ajili ya kutupa nafasi hii ya kuishi mara tena. Ninaposema ya kwamba heshima ya kujipa wewe na heshima ya kuwapa watu wengine na kukosa kujipa wewe ni ukosefu wa akili, ninamaanisha kwamba Wakristo wengi tunajiita Wakristo, lakini tumewaheshimu sana watu wengine kuliko jinsi tunavyojiheshimu sisi wenyewe. Mungu akasema ya kwamba mpende jirani yako vile unavyoipenda nafsi yako. Ina maana ya kwamba usipoipenda nafsi yako, hata kama unampenda jirani, basi ujue ya kwamba huo upendo ni upendo ambao Mungu hata uangalia, bado utaenda tu jehanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu kanisani kinaitwa madhabahu, yale ambayo yameinuliwa. Nafikiri wengi wetu tunayajua. Basi haya madhabahu yameheshimiwa sana kuliko vile watu wameheshimu dhamiri zao. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukweli ni kwamba yale madhabahu pasipo na Yesu Kristo sio madhabahu. Haleluya. Na Yesu Kristo hatakaa pale katika yale madhabahu. Yesu Kristo hatakaa pale katika madhabahu. Yesu Kristo ako ndani mwako. Na ndio maana hata mahali penye kanisa ilikuwa, wanaweza ondoa hiyo kanisa na wakaweka kibanda ya kuuza mboga, na madhabahu hayo yatakuwa hapo hapo hata wakibomoa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu gani nikwambie hivyo? Madhabahu yasipokuwa na yule mtu ambaye ako na Kristo, ya hayo madhabahu ni mlima tu kama milima zingine. Haleluya. Basi hayo madhabahu yanahitaji uwe na Kristo ndani mwako. Hata ukiyaheshimu na wewe hauna Kristo ndani mwako, basi ujue wewe ni sawa na kuheshimu sanamu ama ni sawa na kuinamia sanamu. Bwana Yesu apewe sifa. Waebrania 8 inatuambia kwamba na pale patawekwa kuhani mkuu ambaye ataketi pale katika patakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Pale mahali panahitaji yule mtu ambaye ako na Kristo. Basi wacha niweze kukueleza hivi ndiposa ukaweze kuelewa. Watu wengi wamekatazwa wasipande kwa madhabahu, ama watu wengi wamepata uoga kwa ajili ya kupanda madhabahuni. Lakini unapata ya kwamba unaogopa kupanda madhabahuni wakati wewe mwenyewe haujiogopi kujiingiza katika usharati. Wewe unayaogopa madhabahu na wewe unafanya usharati. Kuogopa madhabahu hakutakupeleka mbinguni. Jiogope wewe mwenyewe, usijipeleke katika usharati. Maana mtu unapata ya kwamba anaogopa kukutana na mchungaji kwa sababu amevaa vibaya ama kwa sababu amelewa. Ndugu mpendwa, nataka nikuambia kwamba huyo mchungaji hata kupeleka mbinguni. Kutolewa kwako ama kutovaa vibaya kwako ndio kutakupeleka mbinguni. Utakapobadilisha kuvaa na uvae vizuri, utakapobadilisha kulewa na ukae mtu mzuri, hapo ndipo utaenda mbinguni, hata pasipo kumheshimu yule mchungaji. Hapo ndipo utaweza kwenda mbinguni. Kumheshimu mchungaji kufatana na kujiheshimu wewe mwenyewe. Ukajiheshimu ndiposa ukaweze kumheshimu yule mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kumheshimu mchungaji na wewe mwenyewe haujiheshimu, basi ujue ya kwamba ni kuamkanga kila siku ukiosha kitu fulani na wewe mwenyewe hauogi. Kile kitu hakitanuka, bali wewe ndiye utakayenuka. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mpendwa, nataka niseme na wewe dada yangu, nataka niseme na wewe ndugu yangu, ya kwamba angalia kutembea kwako ndiposa ukaweze kumheshimu yule mtu mwingine. Unavaa vizuri wakati unaenda kanisani peke yake, lakini huko nje umeharibu vijana wa watu kwa ajili ya kuvaa kwako kubaya. Umeharibu wasichana wa watu kwa ajili tu ya mambo ambayo unayafanya huko. Yaani umejua lodging zote, lakini unapokuja kanisani hati unainama mbele ya madhabahu. Umejua kila aina ya miili ya wanawake vile inakaa, lakini unapokuja huko mbele ya madhabahu Unainama. Nataka nikwambie heshima unayoipea madhabahu hiyo haitakupeleka mbinguni. Jiheshimu wewe mwenyewe, maana utakapojiheshimu ndipo utaweza kuingia mbinguni. Mungu anasema ya kwamba wewe ndiye hekalu lake, anakaa ndani mwako. Kwa hivyo ujue ya kwamba mwili wako unafaa kuheshimiwa sana. Heshimu sana mwili wako kabla hujawaheshimu wale wengine. Huo mwili ndio utakao kupea muongozo wa kuheshimu wale watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa.